Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Tuko hapa kwa sababu ya kuja kutoa taarifa ya ahadi tuliyoitoa ya kwamba tutafanya kila linalowezekana kuweza kupunguza gharama au bei za bidhaa ambazo zinakuwa ziko juu kwa huku Pemba. Na nilisema wakati ule nilipozungumza na wananchi kwamba bei za bidhaa huku Pemba zinakuwa juu kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni gharama za usafirishaji. Mzigo ulikuwa haufiki Pemba moja kwa moja, ukitoka unakotokea aidha unashushwa kwanza Mombasa au unashushwa Dar es Salaam, utoke pale uje Unguja, utoke Unguja ndo uje Pemba. Ile gharama ya kusafirisha mpaka mzigo ukifika Pemba, bei zinakuwa ziko juu sana. Hakukuwa na maghala makubwa ya kuhifadhi chakula kwa wingi ili kupunguza ule uhitaji wa kusafirisha chakula mara kwa mara kutoka Unguja au kutoka kwingine kuja hapa. Sasa ninafurahi kusema kwamba mambo yote mawili tumeyafanyia kazi. Lile la kwanza la usafirishaji la kutoka Mombasa, kutoka Dar es Salaam, sasa hivi meli zinaweza zikatoka moja kwa moja nje zikaenda moja kwa moja katika bandari ya Mkoani. Lakini zile meli nyingi ambazo zinashusha Mombasa, basi kutoka Mombasa sasa haziendi tena Unguja, zinakuja moja kwa moja katika bandari ya Mkoani. Tayari nimeshafanya mazungumzo na mwekezaji wetu yule wa bandari ya Mkoani kwamba aangalie na bandari ya upande huu wa kaskazini. Amekuja ameangalia bandari ya Wete na bandari ya Shumba. Ameniambia Wete kuna kazi inahitajika kufanyika, itachukua muda kidogo, lakini Shumba hivi karibuni tutamkabidhi ili mzigo utoke Mombasa moja kwa moja kuja Shumba. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa tumepunguza gharama za usafiri wa bidhaa za chakula hapa Pemba. Serikali ilikuwa inajipanga kujenga maghala kama haya Unguja na Pemba kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Lakini ndugu zetu wa sekta binafsi nao wameiunga mkono serikali. Wameweka jengo zuri, jengo kubwa. Mimi sina shaka likijaa hili hapa hakutokuwa na uhaba wa bidhaa na bei zitaweza kudhibitiwa ili zisipande ovyo huku Pemba. Kwa hivyo kipekee nachukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana ndugu yetu Adel, na nataka nikuhakikishie serikali itakuunga mkono. Itakuunga mkono kwa maana tutahakikisha kwamba husafirishi mzigo kutoka mkoani mpaka huku. Tunajua gharama za usafiri wa ndani pia ni mkubwa. Tutahakikisha kwamba mzigo unashuka huku huku kaskazini ili kupunguza gharama zaidi.
Leo tunafungua sio tu ghala, bali pia mlango wa fursa mpya za kiuchumi. Tunaahidi na kuendelea kushirikiana na serikali na wadau wote kuhakikisha kwamba mradi kama hii inaendelea kuleta matokeo chanya kwa Wazanzibar na wananchi wake. Kwa niaba ya Yasser Provision Store Company Limited, naomba kutumia fursa hii kuhakikisha kuwa tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na uwajibikaji katika kutimiza azma yako Mheshimiwa Rais ya kuboresha maisha ya kila Mzanzibari.
Jambo lililobakia, jambo lililobakia, zaidi tushikamane. Jambo lililobakia, jambo lililobakia zaidi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.